Wa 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 wa. Wa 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 wa. Ah. Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu.
Makesi, ningeshapumzika muda sana, lakini nimekungojea. Uliniambia kuna jambo utakuja kuniambia. Jambo gani hilo?
Ni jambo zuri tu. Kuna ile ombi ambalo ulikuwa umeniomba muda mrefu. Nadhani uniambia unataka kwenda nyumbani kijijini, nimekukatalia muda mrefu. Ila kwa sasa nimefikiria nimeona nikukubalie.
Kweli?
Yeah.
Una uhakika?
Sana tu mama.
Asante.
Unajua nimekaa nimefikiria, sio kitu kizuri tumekaa miaka yote hujaona wazazi. Na sisi tuko hapa mjini, ni vyema waone. Unajua wazazi wana nafasi yao kwenye maisha yetu. Kuna wakati tunafanya hata mambo hayaendi pengine kwa sababu hatujapata baraka zao. Kwa hiyo nimeona ukienda ukawasalimia ukakaa nao angalau hata siku kadhaa, nadhani itakuwa ni swala la baraka. Ukirudi hapo utarudi na baraka nyingine. Kwa hiyo natamani sana ufanye maandalizi, maana kuandalia nauli. Ikiwezekana ufanye maandalizi. Na sidhani kama litakuwa ni swala la muda mrefu. Nitamani uondoke hata kesho.
Kesho.
Yeah.
Nashukuru sana.
Usijali. Usijali.
Nimekuelewa.
Asante.
Asante sana mume wangu.
Usijali mama.
Basi ngoja niende nikaandae. Kwa kuwa umeniambia asubuhi naondoka. Niandae saizi usiku, si unajua? Najua mama atafurahi sana kwa kuwa ni muda.
Yeah, najua nakumisi.
Basi ngoja nikajiandae.
Ah, sorry.
Ah, mm, ah, ah.
Wacha. Sasa leo ndo ile siku ambayo mke wangu najua utafurahi sana. Unajua leo nakuletea vitu vyako. Mke wangu, mimi nashindwa kukuelewa. Yaani sikuelewi kabisa. Ninapokuja nyumbani, unajua kabisa mume wangu hakuwepo, amerudi nyumbani amechoka. Hata kama ni labda nimekukosea mke wangu, si uniambie kwani tunakaa hivyo? Sasa ni maisha gani haya? Mwanamke unashindwa kumpokea mwanaume wako kweli? Mama, naongea na wewe basi.
We mwanaume,
Sasa nini shida mke wangu jamani?
umeshatoka kazini, umechoka. Nenda ndani kalale. Niachie na mambo yangu.
Lakini mke wangu, ninapokuja lazima unipokee, wewe ni mwanamke wangu.
Kwani hujui sehemu za kuweka vitu? Wewe mwanaume una shida gani? Umetoka huko, njoo ndani, ingia ndani, kapande kitandani ulale. Au unataka nini? Usinisumbue na mambo yangu bwana.
Mke wangu, tangu saa 2 tumemaliza kula, nimetangulia chumbani na kusubiria, lakini hata huji. Nashangaa sasa hivi saa 6 inaelekea saa 7 hapa, lakini umeng'ana tu kwenye simu tap tap yani. Mama, hivi hujui kama mimi nakumisi? Sasa hivi tuna mwezi kabisa tujakutana. Mimi ni mwanaume wako, nakumisi. Labda na mimi nahitaji kupata furaha yangu. Usifanye hivyo bwana, njoo basi chumbani mama wangu.
Kipenzi, naomba basi unisikilize tafadhali.
We mwanaume. Nenda kalale bwana. Unawaza ngono tu, wazi vitu vingine. Nenda bwana. Usinisumbue na mambo yangu mtandaoni.
Sema acha tu aende kwa sababu mtu mwenye ashakuwa msumbufu. Na sasa hivi siwazi kwa sababu nishapata mbadala wake. Sina cha kuwaza tena. Acha tu aende bana.
Halo,
Halo.
Tausi.
Naam JP, niambie.
Naona muda umekuwa kama unaenda sana sasa. Sasa hivi ni saa 4 inaelekea saa 5.
Ndiyo, muda umeenda.
Nimesubiri sana simu yako kwa sababu nilikuwa nimejipanga sana kwa ajili ya kwenda kumuona huyo Makesi. Moyo wangu hauko sawa kiukweli. Nilikuwa natamani usiku huu huu, yani
Sawa, pia nilitamani usiku huu tumfuate, ila pale anapokendaga kunywa nimepata taarifa hajafika kabisa.
aha. Basi kama
Ila kesho sio mbali.
mpaka kesho asubuhi tena. Yaani masaa machache tu amebaki kufika kesho, lakini kwangu ni kama miaka hivi.
Unatamani sana kumwona Swaiba eh?
Kweli ningetamani sana nimuone, alafu nione yani hivyo tu, yani nimuone tu, sitafanya chochote, nimwangalie, nimuone basi nitarudi zangu. Na kuhakikishia hamna kitu ambacho nitakifanya.
Ni kweli hakuna ulichopanga kibaya?
Ni kweli yani hamna kitu ambacho nitakifanya, nataka tu nimuone, nikishamuona basi.
Basi kama ni swala la kumwona tu, hakuna shida.
Sawa.
We asubuhi mapema nipigie nikuelekeze.
Sawa basi asubuhi mimi nitakupigia tu kukikucha. Haya sawa, nitakupigia tu nielekeze ni wapi hapo.
Haya, poa.
Haya, asante, usiku mwema.
Wa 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 wa. Wa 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 wa.
Aigo Music.
Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu.
Oh, mm, oh, oh, oh. Ugali na vinyama visamaki vya kurumangia, ulokuwa ukinipikia na vikumbukia, maneno matamu ulokuwa ukiniambia, huku unanisifia, sasa unanikandia. Ziko wapi ahadi zako? Tabaki na mimi milele. Oh, ni wangapi wanaokuja kwako mradi wa kucheze, wanasema ulicho nacho.
Ni wanawake bwana. Wacha aende. Sisi tunajua hawa watu bana.
Angejua kuna watu ambao wanacheza wao wenyewe. Yaani unakuta mwanamke anakupa raha mpaka unashindwa kujizuia. Anacheza kona mwenyewe, anaenda kufunga mwenyewe. Sasa acha aende. Rebeka si upo bwana. Mimi sina shida naye hata akiondoka. Acha aende.
Poteza nakumbuka vya zamani. Oh.
Wa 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 wa. Wa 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 wa. Aigo Music. Umasikini wa
Halo.
Halo JP.
Za asubuhi Tausi.
Nzuri, naona umeamka mapema sana leo.
Ndio. Naona kumesha kucha.
Kumekucha, nipo nyumbani hapa.
Sawa, nilikuwa na kuuliza vipi sasa ule mpango kwa sababu muda umeshafika ndio huu hapa.
Oh, lile swala la kwenda kumwona Makesi, wewe jiandae twende.
Okay, nijiandae. Okay, nifike wapi?
Kuna grocery inaitwa New Gonja Park, si unaijua? Baada ya dakika 40 tu nitakuwa pale.
Okay, sawa. Basi nakuja kwenye hiyo grocery hapo. Naifahamu, nakuja hapo sasa hivi.
Aya, poa.
Wewe nitakukuta wapi?
Utanikuta kwenye ile fensi yake ya majani.
Sawa, nakuja hapo. Asante sana. Sasa hivi yani haichukui hata nusu saa. Yaani hata nusu saa haifiki. Haya.
na maumivu ya moyo, sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe, nikisema nilaumu.
Oh.
Dada mambo.
Poa, vipi?
Safi mema.
Wema.
Hebu naomba nisaidie maji hapo.
Sawa.
Oh. Oh. Ugali na vinyama visamaki vya kurumangia olo.
Tausi.
Vipi?
Safi.
Niambie.
Saa 2.
Sawa.
Unaonaje kama tukienda sasa?
Sasa sikia. Kuna mahali nimeambiwa Mr. Makesi huwa anaendaga. Pale panaitwa New Gonja Park. Sasa nisikilize. Acha mimi niende kwanza. Ukiona tu nimechelewa, ujue yupo. Na ukiona nimewahi kurudi, ujue hayupo. Ila sasa ukija pale wewe shida yako sikumuona tu. Ukija wewe ingia, chungulia sepa zako. Sio kaleta mambo mengi.
Umesema nikifanyaje?
Ukishamuona tu wewe unasepa.
Kweli lengo langu ni kumuona tu, lakini sasa umesema dakika moja ndo nije?
Yaani hapa ninapotoka sasa hivi, nihesabie dakika moja. Ukiona hizo dakika zimezidi, njoo ujue yupo. Ila ukiniona tu nimerudi, ujue Makesi hayupo. Si unanielewa?
Sawa. Sawa, nielewe.
Sio kazingua.
Na siwezi kuzungumza.
Makesi. Naona umeniama bwana. Yaani tangu nikupe tu rafiki yangu Rebeka. Mimi ndo wala hata unijali, unifikirii, uniwaze mpaka kijue umehamisha.
Amechelewa sana sasa. Sema dakika moja. Lengo langu ni mfahamu. Acha niende.
Dada, habari yako? Naona umepata mteja mpya.
Haya bwana. Naona uko vizuri kweli. Ila nimepita hapa nikakuona, nikaona tu nikupe hai, maana sina roho ya chuki, sina shida na wewe. Nikasema tu nikupe hai rafiki yangu.
Nadhani unanifahamu. Mimi ndo JP. Na nimetumia muda mwingi sana kuweza kufahamu wewe ni nani. Lakini isitoshe ni mwanaume ambaye sijui umetokea katika dunia gani. Nimefahamu unaitwa Makesi. Makesi, nilitumia nguvu nyingi sana, muda mwingi sana, gharama nyingi sana kuweza kumpata Rebeka. Lakini kirahisi tu na mimi umeona mimi anistahili, ukaamua umchukue. Hali yangu duni sio sababu ya kufanya sasa kila mtu aonee kama vile ambavyo unanionea mimi. Nampenda sana mke wangu Rebeka. Tumeishi naye kwa raha, ikafika kipindi cha shida, sasa umeamua kutumia nafasi hiyo kuweza kumteka mke wangu kutoka katika mikono yangu. Imeniuma sana kila siku. Maisha yangu yote nimekuwa ni mtu wa kulia tu. Lakini kumbe sababu yote ya kulia kwangu ni wewe. Makesi, pesa ni Mungu anampatia mtu. Na hakuna mahali kwamba unaweza ukaenda kuchimba ukapata pesa. Zingekuwepo na mimi ningeenda kuchimba nikapate pesa ili mke wangu abaki na mimi. Imefika mahala sasa umeamua kumuoa kabisa, halali kwangu tena. Sina kingine cha kuongea Makesi zaidi ya kukuambia mimi ni mwanaume kama wewe. Wanawake wako wengi. Naomba utafute mtu mwingine, tafuta mwanamke mwingine, niachie mke wangu.
Kwanza nashukuru sana umekuja kwa ungwana kijana. Leo nataka nikufundishe kitu kimoja kwenye maisha yako. Usitaki sana kuabudu mapenzi. Kitu ambacho hujafikiria kabla hujaja kwangu. Sijawahi kuja kwako namfuata mwanamke wako, ila wewe ndo unashangaa mwanamke wako ananifuata. Ungekuwa umelifikiria hilo, nadhani ingekuwa ni jambo kubwa sana. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu umeongea kuhusiana na maisha ndio anafanya mke wako afanye hivyo, ulikuwa unaonaje kama mwanaume mwenzako nikakusaidia angalau ukapata fursa za kimaisha kuliko kung'ang'ana kufikiria mapenzi? Naona atakutesa bure. Nadhani ingekuwa ni vizuri zaidi ningekusaidia ili maisha yako angalau yaendelee vizuri, tupatiane nafasi za fursa kwenye maisha yako kuliko kung'ang'ana na mwanamke.
Wa, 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 wa.
Asante kwa maneno yako ya dharau. Ila ninachoweza kukuambia, hii ni dunia.
Masikini wangu,
Wewe si una pesa?
shida zangu,
Si unaringia pesa zako? Unatumia pesa zako kuchukua vitu vya watu, mali za watu.
matatizo yangu, mweleze nani?
Wake za watu, iko siku atakutokea pwani. Asante.
Wa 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 wa. Wa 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 wa. I go music. Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu,
Ni watu wengine bwana. Nilizani ni mtu fulani mkubwa, kumbe katoto kasisimizi tu bwana. Nenda huko, huwezi nitisha.
penzi changu sio wa kwangu, hatupatani na maumivu ya moyo, sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe, nikisema nilaumu nitakufuru, kila siku nazidi poteza nuru, natamani siku zirudi nyuma, yote niyarekebishe. Masikini wangu, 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 masikini wangu,